TV, we believe in change. Asante.
Kwa majina naitwa Benjamin Chazi Joseph, ni kocha wa timu ya kata Kitangili.
Okay, hongera kwa matokeo.
Nashukuru sana.
Okay, timu yako imeonekana ikikwama sana kwenye kufika kwenye umaliziaji. Nini changamoto ya timu yako?
Changamoto kubwa ilikuwa ni swala la maandalizi. Unajua hii ligi la kata kidogo tunaweza kukusanya wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Kwa kuna wengine walichelewa kujiunga na timu, afu tukajikuta tunatumia siku ya leo kutokana na mahitaji ya timu. Naamini baada ya kufanikiwa kuvuka hii stage tutaweza kufanyia kazi hayo madhaifu yaliyoweza kutoka katika siku hii ya leo katika viwanja vya mazoezi na kila kitu kitakuwa sawa.
Umeionaje timu ambayo mmekuwa mkishindana nayo leo mpaka mmefikia hatua ya mwisho kuitoa kwenye mchezo?
Actually hakuna timu ambayo ilikuwa ni dhaifu. Timu ilikuwa ni nzuri na ni ngumu. Ndio maana tumejikuta tumepata matokeo katika dakika za mwisho sana. Wana changamoto nzuri japokuwa nao pia wana madhaifu yao, ila nisingependa kuweza kuyazungumzia. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupita salama.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh, niko poa.
Uko poa? Mbona umezofika sana? Nini shida mzee?
Nimepoteza mchezo.
Pole sana.
Asante.
Changamoto ni nini mpaka umefikia hatua hii, mmemaliza mchezo kizembe kiasi hicho? Changamoto ni nini kwenye timu yako?
Changamoto najua sisi tuseme timu yangu ni timu ya bodaboda ya wajasiriamali. Kwa hiyo tumeletewa ratiba ghafla, vijana walikuwa hawajajiandaa vizuri, lakini kwa sababu tayari tumepewa ofa ya kushiriki, basi tumeona wacha tushiriki, lakini we mwenyewe umeona vijana wakikaa pamoja wako vizuri.
Uwezo unaonekana ni uwezo mkubwa, lakini shida nini hasa? Kwa sababu tumeona mlikuwa mmemiliki sana mchezo, kwanza ni warefu na wachezaji wazuri, lakini mmekwama wapi mpaka dakika 90 zimeisha?
Tumecheza vizuri, lakini naona wamekata pumzi kulingana na kwamba vijana kama nilivyokuambia kwamba tumepewa taarifa ghafla. Sasa kwa sababu na taarifa hiyo ilikuwa na zawadi, ufungo usifungo unapata zawadi, huwezi ukaiacha kizembe. Kwa hiyo tumeamua tuje, lakini we mwenyewe umeona hii ina maana hii timu ikikaa vizuri moja kwa moja tutafanya vizuri.
Imesadikika baada ya mchezo mmekuwa mkipwaya sana, mlikubali matokeo toka mwanzo, kwa mmekubali kushindwa. Tunaona timu ilianza kudhoofika toka mwanzo. Nini shida hasa mkakubali matokeo kiasi hicho mapema sana?
Nafikiri unaposema tumefanya uzembe unakosea, kwa sababu toka mwanzo sisi tumekosa magoli mengi, tumekosa nafasi, lakini bado wamepata penalty, kipa wetu kacheza. Na maana inaonyesha kwamba sisi tulikuwa tumejiandaa kimchezo, isipokuwa ni mambo madogo madogo, kwa sababu sisi tulikuwa tujakaa kambini kwa muda mrefu, lakini hata hii timu iliyotutoa imefanya mazoezi ni muda mrefu sana, na ni timu ambayo wachezaji wake ni wachezaji wa daraja la tatu, lakini sisi ni wajasiriamali, tuko kwenye toyo na nini, lakini na wewe umeona kwamba tukipata muda basi tutafanya vizuri.
Hongera sana.
Hamna.
Na nilisikia kuna kuwa na malalamiko, pengine unazungumziaje kwa marefu waliochezesha mchezo huu na makocha wengine, pengine kuna shida yoyote?
Mimi siwezi kuzungumzia marefu, ila nazungumzia hao waandaaji. Hao waandaaji wameonekana kwamba hii timu kwa sababu labda tunachezea kwa upande wao, kwa sababu timu ni za kata na watu ni wa CCM, walikuwa wanafanya mambo ambayo sio sahihi. Huwezi ukatoa mchezaji anacheza uwanjani, halafu sisi tunabaki nusu yetu unakuja kuhakiki fomu yake, halafu unavyokuja unakuta mchezaji yupo, halafu unamrudisha amesha toka kimchezo. Kwa hiyo inakuwa ni kama sehemu ya kuvuruga. Kwa hiyo unapoandaa mashindano, zile kanuni za mashindano lazima zisimame. Usilete masuala yako ya siasa kwenye mpira. Kwenye mpira ukisha wewe unasimamia mashindano, wakabidhi wenye mashindano wanaojua taratibu za mpira wayaendeshe. Lakini ukitaka we mwenyewe umeandaa mashindano na uweze kuyasimamia, wakati unapoyasimamia hujui hata taratibu za mchezo. Wewe unasimama tu kwa sababu tu umepewa nafasi ya kusimamia. Hebu wachague watu ambao wanajua kanuni za mchezo, kwa sababu hata kama wameandaa lazima waheshimu sheria za mpira.
Asante sana.
Amina.
Okay, hongera kwa matokeo.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Unazungumziaje mchezo wa leo kwenu? Umekuwa mgumu sana.
Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila ya yeye tusingeweza kupata haya matokeo. Pia kwa mchezo tunawashukuru wapinzani wameweza kutuonyesha mchezo mzuri, japo pia na sisi tulipambana, matokeo yakaweza kutuchelewesha sana, tukaweza kuchelewa kupata matokeo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupambana pamoja na wenzangu, tumeweza kupata matokeo.
Okay.
Kwa sawa.
Mmeonekana timu yenu haijashikamana. Nini shida ya timu yenu?
Nahisi labda Ni combination tumeshindwa kuelewana na baadhi ya wachezaji kwa sababu kuna wachezaji wamechelewa kuingia kwenye timu, wengine tulikuwa tunakuja mazoezi, wengine walikuwa wanakuja wanachelewa kujumuika na timu. Kwa hiyo hicho nacho kinaweza kikawa kimechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kutokuungana vizuri, kuweza kufahamiana vizuri mpaka kuweza kuchelewa kupata matokeo namna hiyo. Lakini kama wote tungekuwa tunajumuika pamoja kwenye uwanja wa mazoezi, tunapata muda mwingi wa kukaa, sidhani kama tungeweza kuchelewa namna hiyo kupata matokeo.
Okay, mnaenda kukutana na wenzenu, mmejipangaje na mnajipangaje kwa matokeo yajayo?
Kwanza kabisa tutaongeza juhudi ya mazoezi, tutawasikiliza sana walimu wetu wanaotufundisha pia. Tutayachukua hayo wanaotufundisha, basi tutajiandaa na mchezo inayofuata hapo mbele yetu. Tutaweza kupambana tuweze kupata matokeo zaidi.
Asante.
Sawa kabisa.
Malula TV, we believe in change. Asante.